Naam, barabara kabisa. Ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, chaguo lako. Mie ni Ahmed Darwesh.
Nami ni Mashirima Kapombe, ambapo leo tumekuandalia taarifa nyingi kemkem, ikiwemo makala yetu maalum ya radidi ya mauaji magharibi mwa Kenya.
Naam.
Haya, endelea basi.
Na mtazamaji, hizo na taarifa nyinginezo nyingi ambazo tumekuandalia, tukusihi tu usiende mbali. Kulikuwa na kioja cha aina yake pale wanaume wawili walipoamua kupigana hadharani na hata kufikia upeo wa kujeruhiana, kilichozaniwa ikiwa ni mwanamke mmoja ambaye kila mmoja wao anadai kumuoa na hata kuzaa naye. Kwa baadhi ya wanawake waliokuwa wakishuhudia sakata hiyo, walisikika wakisema kuwa huu ni ulimwengu wa kubanana. Na ikiwa tungalipo kwenye vituko, kulikuwa na kioja katika shule moja mjini Malindi baada ya wazazi kumvamia mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa madai ya kumhusisha na ushirikina. Hii ni baada ya wanafunzi wa shule hiyo kupagawa na pepo. Ilichukua juhudi za maafisa wa polisi katika kumwokoa mwalimu huyo aliyevamiwa na wazazi waliokuwa na hasira kali. Na hii leo ikiwa tunaadhimisha mwaka mmoja tangu kufariki kwa aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Profesa George Saitoti na naibu wake Orwa Ojode, wakiwemo walinzi wao na marubani wawili wa ndege waliohusika katika ajali hiyo. Hii leo familia ya mlinzi wa Saitoti Joshua Tonkei iliandaa misa maalum kwa afisa huyo. Seneta wa Nairobi Mike Sonko aliifariji familia hiyo kwa kuwalipia karo watoto wa Tonkei. Sonko aliandikia hundi ya takriban shilingi 800,000. Na hatimaye rais mstaafu wa Afrika Kusini Nelson Mandela angali anaendelea kupokea matibabu kwa siku ya tatu katika hospitali moja mjini Pretoria. Maombi maalum yamekuwa yakifanywa katika makanisa kote nchini humo kumwombea Mandela ambaye anatibiwa ugonjwa wa mapafu. Mandela aliye na umri wa miaka 94 alipelekwa hospitalini mapema Jumamosi, ikiwa ni mara ya tatu kwake yeye kulazwa katika kipindi cha mwaka huu pekee. Mandela amekuwa akiugua kwa muda akiwa mjini Johannesburg baada ya kukumbwa tena na ugonjwa wa mapafu.
Naam, karibu. Kaunti ya Elgeyo Marakwet inayopatikana katika eneo la Bonde la Ufa inafahamika sana kwa kuwa makao makuu ya wanariadha wengi.
Mji mkuu wa kaunti hii ukiwa ni ule wa Iten, ambapo wakazi wa eneo hili wamefurahia serikali ya ugatuzi na wanasema kwamba wana matarajio makubwa na mengi kutoka kwa serikali ya kaunti.
Kwa miaka mingi wengi wa watu wanaotoka katika kaunti hii wamehamia kaunti ya Uasin Gishu na kuwekeza katika mji wa Eldoret, labda kutokana na ile dhana ya ukosefu wa miundo misingi na hata ukosefu wa usalama.
Mary Kilobi na maelezo zaidi.
Kaunti ya Elgeyo Marakwet inajivunia idadi kubwa ya wanariadha wanaofahamika duniani. Ni kaunti inayopatikana katika eneo la Bonde la Ufa. Kando na ufugaji, wakazi wa kaunti hii wanafahamika kwa kuzalisha mahindi kwa kiwango kikubwa na hata ngano. Licha ya hali ya anga, wakazi wa kaunti hii wamejizatiti kuona kuwa wanatimiza malengo yao ya ufanisi na kupiga vita umasikini kwa kiwango kikubwa. Kufuatia kuasisiwa kwa mfumo wa ugatuzi, wakazi wa kaunti hii walifurahia sana mabadiliko haya na wana matarajio makubwa kwamba serikali hii itawafaidi wakazi wa eneo hili. Kwa miaka mingi, wengi wa watu wanaotoka katika kaunti hii wamehamia kaunti ya Uasin Gishu, hasa mji wa Eldoret, na kuwekeza huku, na hivyo basi kuendeleza mji huo, na huenda mfumo wa ugatuzi utawavutia wawekezaji zaidi katika eneo hilo kuwekeza nyumbani.
Nataka niwahakikishie investors na pia NGOs kuwa Elgeyo Marakwet County iko wazi. Najua kwa miaka mingi watu wamekuwa wakijua Elgeyo Marakwet labda investors hawakuwa wanaruhusiwa kuja kufanya kazi hapa, lakini tunataka tuwaambie kama serikali ya county tunawakaribisha wote. Tuko na potential kubwa sana.
Ile kitu tunajivunia saa hii tukiwa Elgeyo Marakwet ni maneno ya forest. Tunashukuru gavana wetu Mr. Alex Tolgos juzi alifunga forest, kwa maana resources zetu zote zinaenda kama Webuye ama pande ngine huko Nairobi, na sisi hapana pata chochote, hatupate revenue katika Iten. So tunashukuru kaunti wakati huu, kwa maana wanaona malori, kila lori lazima akate tax. Hata sisi tunajivunia hiyo ile tu, mabarabara zetu siwe sawasawa, tunapata pesa na kila kitu.
Ingawa Kaunti hii ni nyumbani kwa wanariadha wengi maarufu. Wanadai kuwa hawana viwanja vya kutosha kwa kufanyia mazoezi, miongoni mwa changamoto zingine zinazowakabili.
Ni maji. Maji ukikuja kuona kama hii town ya Iten tuko na shida ya maji sana, ambayo maji yenye tunapata mara hatupati kulingana na ile kiwango yenye ilikuwa inatakiwa. Na jambo lingine ni mabarabara zile zenye zinaingia kwa mahali kama ile ya Kapkoi Marakwet. Hapo kuna shida kwa sababu ukifika hapo especially ya Marakwet, ukifika contractor yule alipewa kufanya kazi ni very slow sana, na hatujui shida iko upande gani, especially kama mvua ikinyesha. Unaweza pata magari zinazotoka pale siko na shida, zinakuja na zinakwama kwama, mara unapata vitu kama vifaa zenye zinatoka kwa shamba zinaingia kwa market ikiwa very late, zikiwa kama zime expire. Ukifika mahali kama viwanja wenye wanafanyia mazoezi hapo, tunahitaji kabisa kama governor aangalie maneno, aone ya kwamba viwanja zetu, atafute sponsor mahali kama nje, watutengenezee, watengenezee wakimbiaji kiwanja inaweza kuwa wanafanyia mazoezi.
Gavana wa kaunti hii Alex Tolgos anasema kuwa amearifiwa kuhusu changamoto zinazowakabili wakazi wa eneo hili na atafanya kila awezalo kuboresha maisha ya wakazi hao kwa kuleta maendeleo katika kaunti hiyo.
Serikali ya Belgium tayari imetupatia 1.6 billion ili kujenga dam pale Sabor, Keiyo South, ambayo maji ita supply town ya Iten na pia town ya Tambach. Ile pesa kidogo tutapewa tutaitumia kwa njia ifaa ili iweze kuonyesha ama isae matunda na tuweze pia kupanua biashara zingine ili tuweze kama kaunti tujipatie pesa kutokana na mambo ambayo tutafanya kwa kaunti.
Jinamizi la wakazi hawa aidha limekuwa eneo la maziko la Tambach ambalo limejaa na sasa wakazi wanalazimika kuwazika wapendwa wao kilomita 40 kutoka kwao katika maeneo ya maziko ya Kiplombe kwenye kaunti ya Uasin Gishu. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, barabara kabisa, tumekuwa tukiangazia eneo ama kaunti ya Elgeyo Marakwet, na moja kwa moja basi bila kupoteza muda tunajiunga naye Gabriel Lang'at. Gabriel Lang'at ni naibu gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ndugu Gabriel Lang'at, karibu sana katika studio za KTN. Karibu.
Asante sana Bwana Darwish.
Naam, labda kwa kuanza tu Bwana Lang'at, kwa mtazamo wako kuhusiana, tumeona ile taarifa ilikuwa ikimulika kaunti ambayo wewe unaiwakilisha pamoja na gavana wako. Je, kwa mtazamo wako unahisi kwamba ni mambo gani tangu labda mchukue ahadi ya ofisi kwamba mnatekeleza majukumu yenu kwamba mmeshaanza kuyashughulikia kwa hivi sasa?
Asante sana. Nafikiri kitu moja ambayo tumeweza kufanya kama kaunti ni kwamba tumetengeneza budget ya kaunti, na hiyo budget tumeipeleka pesa kama 50% kwa kasi ya maendeleo ya Elgeyo Marakwet County. Pia tumechukua hiyo nafasi na kunominate ama kupeana majina ya wale watakuwa executive katika county, na haya majina pia yako katika assembly. Matarajio yetu ni kwamba tutapata haya majina hivi karibuni, pengine kesho kutwa, ndipo za tuanze kufanya maendeleo ya county.
Na umezungumzia kuhusu
Pia kwamba
na endelea.
tumewahi kuzungumza vile governor alisema na serikali ya Belgium, na tuna matumaini kwamba tutapata msaada ya kuleta maji katika mji wa Iten. Nafikiri hiyo itakuwa ni suluhisho kubwa, kwa sababu hiyo mradi itachukua Iten kwa miaka 50 inayokuja.
Na Bwana Lang'at, unajua katika kaunti nyingi watu wengi wamekuwa wakisema kwamba mapato hayatoshi kuendesha kaunti husika. Sasa nyinyi kama kaunti ya Elgeyo Marakwet, mna mbinu gani za kuhakikisha kwamba mnapata mapato ya kusukuma kaunti yenu na kuistawisha kama kaunti nyinginezo?
Ya kwanza kabisa ni kwamba Elgeyo Marakwet County inapata katika ile pesa ambazo tunapata kutoka commission ya CRA, tunapata tuko chini ama namba 3 kutoka chini. Na kwa hivyo kitu ambacho tumeamua kama county ni kwamba zile pesa ambazo tutapata kwa serikali na ile tunapata kwa revenue ya county tutaitumia vilivyo kikamilifu, ndiposa hata kama hizo pesa ni kidogo, tugalau tupate kupatiana huduma kwa wananchi wetu. Kwa hivyo ni utumishi wa pesa ambayo tunatarajia kutumia vyema.
Tuje katika suala la uwekezaji, utakuta kaunti nyingine zimeshaanza kujaribu kuvuta wawekezaji kuja katika kaunti zao.
Na utakuta kwamba kaunti ya Elgeyo Marakwet una utajiri mkubwa. Je, mnahakikisha vipi hizi rasilimali zilizoko katika kaunti yenu mnazitumia kikamilifu katika mambo ya uwekezaji?
Kwanza kabisa hiyo kaunti yetu tuna nafasi kubwa, tuko na potential kubwa ya tourism, hasa sports tourism, na ndiposa tumefanya conference hivi karibuni kualika wale wote ambao wanaweza kuwekea ujumi wao ama kuinvest katika kaunti, wakuja kaunti na wafanye kuweka hizo pesa. Tunafikiria kwamba hiyo potential ya tourism peke yake inaweza kuleta pesa mingi kwa kaunti, ndiposa iajiri vijana na ikiajiri binadamu, I mean kina mama na wananchi wote.
Na sasa mtajenga vipi imani na wawekezaji kwamba waamini kwamba Elgeyo Marakwet ni kaunti ambayo kuna hakikisho la usalama, ni kaunti ambayo mtu akiwekeza atakuwa ni mwenye kurejesha pesa zake na kupata faida? Kwa sababu utakuta watu wengi wanapendelea labda kwenda Eldoret ambao ni katika Uasin Gishu ikilinganishwa na wabaki katika Elgeyo Marakwet. Je, hakikisho kama hili la usalama wao mnalitoa vipi?
Kwanza kabisa Elgeyo Marakwet kwa saizi tumekuwa na miaka 10 ya amani na hatujakuwahi kuwa na tisho lolote ya amani, na uthibitisho kwamba hiyo kaunti ya Elgeyo Marakwet iko tayari ni kwamba kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa saizi iko na timu ya Chabani ya Sports. Tuko na wakimbiaji kutoka nchi yote ama dunia nzima wako Elgeyo Marakwet wakifanya mazoezi, na kwamba hiyo ndio thibitisho kuu kwamba ikiwa watu kutoka nje wanaweza kuja Elgeyo Marakwet County wakafanya mazoezi na wakaenda kushiriki katika mashindano kuu, kwamba hiyo ni opportunity ama hiyo ni nafasi ya kila mtu mwenye anataka kuweka rasilimali yake katika kaunti na kuzichukua ama kupata faida na kuserekesha faida yake mahali anatoka. Kwa hivyo tunahakikishia watu kwamba mnapoweka investment zenu katika Elgeyo Marakwet County siko salama, na hata hivyo sisi kama kaunti tumesema kwamba kila mtu atakayejenga hoteli katika Elgeyo Marakwet tutakujengea barabara mahali hoteli yako iko.
Naam, umezungumzia barabara. Kama kaunti nyinginezo unakuta changamoto kubwa ni infrastructure, na barabara ikiwa ni mojawapo ya mambo ambayo yana matatizo tele. Je, kama kaunti ya Elgeyo Marakwet mtahakikisha vipi kwamba miundo misingi yenu, infrastructure zenu ziko katika hali njema katika wakati huu ambapo mmechukua hatamu za uongozi?
Ya, katika ile makadirio ya pesa ama budget ya county kitu ya kwanza ambayo imechukua pesa zetu kuu ni kwamba tumetenga milioni 600,000 kwa minajili ya mradi ya barabara. Tunafikiria tukifanya hivi mwaka huu na tufanye pia mwaka inayokuja, tutakuwa tumeinvest pesa mingi, ambapo kwamba sasa barabara zetu zitakuwa katika hali ya utumizi bora.
Naam, kumalizia Bwana Langat, labda mwito wako labda kwa Wakenya wale ambao wanakutizama kwa wakati kama huu katika runinga KTN, una mwito gani hasa kuhusiana na kaunti ya Elgeyo Marakwet?
Kwanza kabisa ningependa kualika watu wote watembelee nje ya Elgeyo Marakwet. Kaunti ya Elgeyo Marakwet ni kaunti ya kipekee, iko na sceneries, iko na kila kitu ambayo inaweza furahisha mtalii, inayofurahisha mwekezaji ama investor yoyote. Kwa hivyo yangu ni kwamba kaunti ya Elgeyo Marakwet iko tayari kuwapokea watu wote, na pia tuko tayari, tuna jamii ambayo inakaribisha watu kwa roho mkunjufu. Kwa hivyo kila mtu anakaribishwa kutembea Elgeyo Marakwet kama mtalii ama mtu mwenye anataka kufanya biashara ama NGO yoyote ambayo inataka kufanya kazi ya kusaidia watu Elgeyo Marakwet, tunahakikisha kwamba wanakaribishwa.
Na Bwana Gabriel Langat, nasema shukran sana kwa muda wako, na tukipata nafasi tutatembelea kaunti ya Elgeyo Marakwet. Asante sana. Naam, kumbuka tumekuwa tukizungumza naye Gabriel Langat ambaye ni naibu gavana wa Elgeyo Marakwet. Na kumbuka basi tunachukua mapumziko ya muda, lakini tukaporudi basi tutakuwa na taarifa kadha wa kadha, na mojawapo ni taarifa kutoka sehemu ya Mombasa kule ambapo wanaume wawili waliamua kutiana nguvuni kwa madai ya kushindania mwanamke mmoja ambaye kila mmoja anadai kwamba amemuoa kihalali na hata kuzaa naye. Lakini ikiwa hujastaajabu hayo, basi kutana na wanawake ambao walikuwa wanashikilia kwamba ni sharti waweze kudumu katika mipango ya kando.